Tafakari kwa dakika moja. Je, jina ulilobeba limekuinua au limekuangusha? Na pia tutafakari majina tunayowapa watoto wetu, je, yanawainua au yanawapa mzigo? Mara nyingi watu wengi tunakuwa tunawapa watoto wetu majina si kama kumbukumbu, bali tunawapa majina tukiwa tuna maana ya baraka, tukiwa tuna maana ya neema na tukiwa tuna maana ya matarajio mazuri katika maisha yao. Je, mawazo hayo na wewe mzazi mlezi unayo ya kumpa mtoto jina kama baraka, kama neema, kama msaada wa maisha yake, au unampa tu mtoto jina kurithi tu kama kumbukumbu? Mara nyingi watoto wamekuwa wakirithi majina ambayo wakati mwingine yanakuwa ni mzigo kwao. Leo tunaenda kuzungumzia madhara ya kuwarithisha watoto majina yenye kumbukumbu mbaya, majina yenye migogoro, majina yenye matatizo ambayo yanaleta shida katika maisha yao. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia yako. Unaweza ukapiga simu au ukatuma ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Hoja ya kwanza, hebu tuangalie majina yaliyobeba mizigo ya uchungu au historia mbaya. Mara nyingi wazazi wanakuwa wanawapa watoto wao majina ya watu ambao walipotea kwa njia za huzuni, ajali, magonjwa, bila kujua kwamba majina hayo ya watu ambao walipotea katika kumbukumbu za huzuni, za kusikitisha, za majonzi, huwa pia yanabeba kumbukumbu hizo kwa watoto wao. Hayo majina yanaweza akasababisha wakati mwingine hata mtoto mara nyingi anakuwa anakumbushwa, huyo mtu ambaye umeitwa jina lake alikufa kwa ajali, alikufa kwa ugonjwa mbaya, alikufa, yani unakuta ni kumbukumbu ambazo sio nzuri, lakini wale watoto wanakuwa wanakumbushwa tu, wanakumbushwa katika maisha yao. Hapo tunakuwa tumewatendea watoto ndivyo sivyo, kwa sababu tunakuwa tunaweka kumbukumbu mbaya katika maisha yao. Hoja ya pili ni kuzalisha matarajio yasiyo ya haki kwa mtoto. Watoto wanaopewa majina ya watu mashuhuri, watu ambao walikuwa wana uwezo, walikuwa wana sifa kubwa, mara nyingi watoto hao wanaokuwa wamepewa hayo majina au wamerithishwa, wanakuwa wamebebeshwa mzigo mkubwa sana ambao wanatakiwa na wao wawe na matarajio, yani watimize vitu ambavyo yule mtu ambaye mtoto amepewa jina lake alikuwa akifanya. Unakuta hata mzazi anamwambia mtoto, uwe kama mjomba wako, mjomba wako alikuwa daktari mkubwa sana, alikuwa na bidii katika masomo, akawa daktari bingwa wa magonjwa ya akili, akawa daktari bingwa wa watoto. Ya unakuta mtoto sasa anateseka, amebeba lile jina, amebeba ile urithi wa mjomba, anataka awe kama mjomba, wakati sasa hiyo inakuwa inamnyima mtoto matarajio yake, yani ambayo yeye mwenyewe anakuwa anaweza kufanya. Kwa sababu wazazi mara nyingi wanakuwa wanamkumbusha, wanataka tu afanye vitu kulingana na lile jina lake. Kwa hiyo kuwapa watoto majina ya watu mashuhuri, watu wakubwa ambao walikuwa wanafanya vitu vikubwa, pia inawafanya watoto wawe wanakosa kabisa ule uhuru, kwa sababu wanakuwa wanatembea kwenye matarajio makubwa ambayo wakati mwingine hawawezi hata kuyafikia. Hoja ya tatu ni kurudisha vizazi nyuma kwa hoja ya mila ambazo wakati mwingine zinakuwa hazieleweki. Hoja ya kurithisha majina ilikuwa ikirithiwa zamani na wazazi kwa kutaka kuweka utambulisho, kuleta heshima, kuweka misingi imara, kumbukumbu za vizazi kulingana na watu ambao walikuwa wamepita. Lakini tukija tukiangalia sasa kizazi cha sasa, ambacho katika kizazi cha sasa unakuta watoto wanataka wachaguliwe majina yao. Yaani unakuta mtoto amekuwa, alikuwa amepewa jina lililorithishwa na babu yake au la nani, unakuta labda lile jina halipendi, lakini mzazi anataka kung'ang'ania kuhakikisha kwamba lile jina linaendelea kurithiwa, ambapo unakuwa umemkosesha mtoto uhuru. Kwa sababu tunaweza tukaangalia kwamba mambo hubadilika na maisha tunavyoenda tunaishi kulingana na mazingira yanavyokwenda. Kwa hiyo kung'ang'ania kumrithisha mtoto jina ambalo wakati mwingine yeye halipendi, huko ni kumpa mtoto mzigo. Kwa hiyo tuangalie sana tunaporithisha jina, je, hilo jina mtoto amekuwa sasa anaitwa hilo jina, lakini analipenda? Anatamani kuitwa hilo jina? Hoja ya nne ni kuzuia utambulisho wa kipekee wa mtoto. Kurithisha jina, yaani ukampa mtoto jina la mtu mwingine, wakati mwingine inazuia Utambulisho wake wa kipekee. Yaani inamnyima ule uhuru wa yeye kuwa yeye. Unakuta mtoto sasa anakuwa anajiona au anajihisi yeye ni babu. Kwa sababu watu wengine kuna majina unakuta mtoto anaitwa babu, babu, uncle, auntie. Unakuta haya ni majina sasa amerithishwa labda la shangazi yake, lakini watu wanakuwa wanamuita auntie, unakuta mtu anamuita babu, bibi. Kwa hiyo unamkuta inamnyima uhuru wa yeye kuwa yeye. Yeye ni nani sasa? Yeye ndio yule bibi au yeye ni yeye? Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinamnyima uhuru binafsi wa mtoto kutambulika yeye kama yeye, ila anakuwa anatambulika kwa utambulisho wa mtu mwingine. Jina ni zaidi ya herufi. Jina ni barua ambayo mtoto wako atakuwa anaisoma katika maisha yako yote. Utakapokuwa ukitaka kuchagua jina au unapotaka kumuita mtoto wako jina, lazima uzingatie kwamba je, hilo jina linampa uhuru? Je, hilo jina litamletea matumaini? Je, hilo jina litamweka katika mwanga bora? Hakikisha unapomuita mtoto wako jina, jina si jina tu, wala si herufi tu. Kuwa makini sana katika kuita jina, jina ambalo litamsaidia mtoto kumpa utambulisho mzuri, jina ambalo litamfanya yeye kuwa yeye, jina ambalo litaleta nuru na mwanga bora katika maisha yake. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, usiache kulike na wala usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante.